Hii anajiita Amal Sonko 001.
Pangusa maguu. Hey! Hey!
Nimeona unauzia wasichana wa Gulf uoga, unawaambia wewe ubabaishangu tetemeki.
Wale walikuwa wachukue loni zao leo. Ha? Wale walikuwa wachukue loni zao leo.
Sasa sikiza nikwambie, wewe bado hatujaanza na wewe.
Wale walikuwa wachukue loni zao leo.
By the time tunaanza na wewe tutakutetemesha, utashangaa, utatafuta mahali pa kuficha hiyo sura yako utakosa.
You will brush my titi and brush my leg and comb my hair.
Nataka niwawekee video hapa kwanza muone.
Shikamoo. Tena ukija unaniambia shikamoo.
Huyo Amal Sonko ati anakuja na pesa, anatishia watu, anawaambia wale watu wameapply loan, ukitaka loan yako unihonge na 5,000.
Shikamoo Amali. Yaani you do shikamoo Amali na pesa wewe. Shikamoo Amali.
Amal Sonko, wewe unapeana loan na sacco gani?
Haya. Leo nimezitoa kweli pesa.
Tuambie kwanza. Unapeana loan na bank gani?
Hey! Leo nimezitoa pesa.
Unapeana loan na microfinance ama na nini?
Lakini nitapeana loni kwa muda wangu.
Na kama unapeana na sacco, tupatie jina ya sacco, tupatie jina ya bank yenye unaitumia kupatia watu loan.
Ama munionge. Tena sasa siku na si tafadhali. Kila mtu 5,000 5,000.
Kama hakuna, serikali ya Kenya lazima ikuchukulie hatua, kwa sababu unafanya biashara kinyume na sheria na unastahili kuandamwa kwanza na watu wa KRA uangaliwe kama unalipa ushuru, kwa sababu hii ni biashara yenye serikali pia inastahili kubenefit ukuwa unalipa ushuru.
Wale ambao nimewataja leo. Wale ambao nimewataja leo. Hey, 5,000 5,000. Na kama hutaki loni yangu narudisha. Kwani mimi napiga kelele za bure hapa. Oh, sijui nini, Amali sijui nini.
Wacha upuzi, wacha kushinda ukiuzia uzia watu uoga, kuwatishia hapa.
Hamna, huwezi loni yangu narudisha banki, hujanitoa bure, natumia mafuta.
Kama unapatia watu loan lazima ukuwe na heshima, lazima ukuwe professional.
Siku hizi mafuta yamepanda. Ah, we hebu we.
Au sikuja ati unakuja na pesa unatishia watu.
Hapa nabeba milioni 2.
Tena wasichana, wacha niwaambie, nani alikuambia utapata loan bila guarantor?
Hakujeni munibaki. Njoni munibake.
Msichana mwingine amenitext akaniambia Amal Sonko alimwambia lipa 540 ya registration.
Milioni 2, kujeni munibake. Na silali kwangu leo. Silali kwangu leo.
Msichana akamuuliza loan itachukua muda gani ndio nipate?
Leo naambia bwanangu anipeleke BNB leo.
Akamwambia ajui, lakini unataka kutumia pesa kwa M-Pesa, akutumia registration, lakini wewe haumwambii siku gani atapata loan, na uko na kiburi ati wewe uogopi, ati wewe utafanya venye unataka.
Leo naambia bwana yu bwana leo ni bodyguard. Today my husband is bodyguard. He's gonna tell me, take me to BNB. Kija kunitafuta nikosi.
Sikiza nikuambie, wewe ndio umeanza biashara, lazima ukuwe na mpangilio na hiyo biashara yako.
Ah, hebu. Yaani ukija kwa kufanya hivi, chukua loan yako.
Kama unapatia watu loan, wapatie loan na ile njia inastahili, waonyeshe wewe sacco yako ni gani.
Nakupiga kofi kwanza. Chukua loan yako, nakupiga kofi nyingine.
Kama ni microfinance, waambie ni gani unatumia, kama ni nini, waambie ni gani unatumia.
Hata hizo lakini ukija kuambia tu.
Kuja na details ya kuonyesha unatumia institution gani kupatia watu loan. Wacha kuja kuuzia uzia watu uoga. Kwa nini unaambia watu wakuja inbox na saizi unakuja na pesa hapa kuonyesha watu pesa? Wacha kuambia mtu akuje inbox. Unawasema unawapatia loan waziwazi. Kuja na information yote kwa mtandao, ambia watu hii ndio ile kampuni inapeana loan, iko registered na kila kitu iko. Ndio hii ofisi yangu iko mahali fulani. Ukitaka kuja kwa ofisi to sign kila kitu upate loan yako. Lakini wacha kuuzia watu uoga, kutishatishia watu. Umescam wasichana wengi wenye wako Gulf, umeibia wasichana wengi wako Gulf, alafu unaongea ujinga. Sikiza nikwambie wewe unajifanya una ati wewe uogopi. Sisi ndio wale mind karab, muk mafi. Sisi ndio wale tuliharibika kichwa kitambo. Tulishinda mpaka serikali ya Kenya, ndio maana tuko kwa Mwarabu. Sisi mpaka Mwarabu hatujali. Wewe wacha upuzi. Hiyo ujinga uko nao lazima itakoma, na kama itakoma tutakukomesha by fire. Wacha kujifanya ati uogopi. Uogopi nini? Tutakuonyesha moto yenye hujaiona. Utajua sisi ndio wale muk mafi, mind karab, iliharibika kitambo. Wacha ujinga, rudishia watu pesa zao. Mtu kama hataki loan yako, rudishia yeye pesa yake. Wacha kuja kumpatia vikwazo. Vikwazo ya nini? Wakati ulikuwa unachukua pesa kwa M-Pesa ulikuwa unampatia vikwazo. Saitan.
Hey, nimesema leo mutanipangusa maguu. Hey! Hey! Wale walikuwa kwa chukua loni zao leo. Ha? Wale walikuwa kwa chukua loni zao leo. Wale walikuwa wachukue loni zao leo. You will brush my titi and brush my leg and comb my hair. Shikamoo. Tena ukija unaniambia shikamoo. Shikamoo Amali. Yaani you do shikamoo Amali na pesa wewe. Shikamoo Amali. Haya. Leo nimezitoa kweli pesa. Hey! Leo nimezitoa pesa. Lakini nitapeana loni kwa muda wangu. Ama munionge. Tena sasa siku na si tafadhali. Kila mtu 5,000 5,000. Wale ambao nimewataja leo. Wale ambao nimewataja leo. Hey, 5,000 5,000. Na kama hutaki loni yangu narudisha. Kwani mimi napiga kelele za bure hapa. Oh, sijui nini, Amali sijui nini. Hamna, huwezi, loni yangu narudisha banki, hujanitoa bure, natumia mafuta. Siku hizi mafuta yamepanda. Ah, we hebu we. Hapa nabeba milioni 2. Hakujeni munibaki. Njoni munibake. Milioni 2, kujeni munibaki. Na silali kwangu leo. Silali kwangu leo. Leo naambia bwanangu anipeleke BNB leo. Leo naambia bwana yu, bwana leo ni bodyguard. Today my husband is bodyguard. He's gonna tell me, take me to BNB. Ukija ukinitafuta nikosi. Oh. Ah, hebu. Yaani ukija kwa Lola kufanya hivi? Chukua loan yako. Na kupiga kofi kwanza.
Chukua loni yako na kupiga kofi nyingine. Habari ndizo hizo. Kama kuja kuambia tu.